Ninaomba mtoto mwenye miaka 4 aje atufungulie kwa kutuwashia mshumaa ambao atawasha kwenye huu mshumaa, kisha atawasha kwenye mshumaa hapo. Na wakati anawasha, haya, anawasha vizuri, anakwenda kufufua darasa la miaka 4 ambalo ni mwana nani? Bwana Yesu asifiwe. Haya hapa. Haya, asante kiongozi. Haya, atachukua ule mshumaa mkubwa na atawasha kwenye ule mshumaa wa wavumbuzi, na nitaomba wale viongozi wengine waje hapa ili watusaidie kuzuia upepo. Haya, anakwenda kuwasha. Hilo ni darasa la miaka mingapi? La miaka 5 ambalo linaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, darasa hili mafunzo yake yamejengwa katika kumsifu nani? Kumsifu Mungu. Ndio umri pekee ambao mzazi au mwalimu mtoto wako ajikite katika kuimba, katika kuimba. Nyuki wa shughuli, darasa la nyuki wa shughuli ambalo kimsingi mafundisho yake yamejengwa katika kumshughulisha mtoto huyu, kumfanya asiwe mzembe. Na kama tulivyosema, mafunzo yetu yamejikita katika nyanja kuu nne: kiakili, kimwili, kiroho pamoja na kijamii. Mara baada ya kuwasha darasa la miaka 7, kama tunavyojua, ndipo mtoto anaweza akaanza darasa la kwanza. Sasa huyu yeye anapoanza pengine kufanya shughuli yoyote, anakuwepo mzazi ambaye anamwelekeza, na hatimaye baadaye, baada ya kuzoea, huyu mtoto na hatimaye anakuwa na ujuzi. Na darasa linalofuata ni darasa la mjenzi, ambapo katika darasa hili moja ya vitu anavyojifunza ni namna ambavyo kijana au mtoto anaweza kujenga tabia yake, ambavyo anaweza kujenga tabia yake akiwa darasa la miaka 9. Darasa hili la miaka 9, huyu anaitwa mkono wa msaada. Anaitwa mkono wa nini? Mkono wa msaada. Huyu kijana wa miaka 9 katika darasa lake, darasa limejikita kumtengeneza au kumtambulisha kwamba katika jamii au anapoishi hapa duniani haishi yeye peke yake, anapaswa kuwa na moyo wa kuwasaidia wengine. Wavumbuzi tayari kimekwisha kuwasha nini? Kuwasha nini? Kuwasha mshumaa wake. Ninaomba yule mtoto aliyekuwa na sare, mwalimu unaweza kumbeba na aje hapa kwa ajili ya kutuwashia sasa mshumaa unaoashiria kukamilika kwa ufunguzi wa chama hiki. Lakini pia chama hiki kinazo tuzo mbalimbali ambazo wanajifunza hawa watoto. Wanajifunza tuzo ya Biblia, wanajifunza tuzo ya usafi wa nyumbani, kwamba akiamka sio tu kuacha kitanda hajatandika. Wanajifunza hata namna ya kufagia ndani, wanajifunza kuwa marafiki wazuri wa Yesu. Sasa anaweza kuwasha mshumaa alafu asogeze moto hapa, sogea tu karibu vizuri. Haya, ataweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo chama hiki cha watafutaji cha wavumbuzi tunategemea kwamba watafanya mambo makubwa. Awe anasimama mpaka utakapomaliza. Tunategemea kwamba viongozi. Kinachofuata ni chama cha watafuta njia. Ni chama cha watafuta njia ambacho chama hiki na chenyewe kina jumla ya madarasa 6. Ingawa sasa hawa watafuta njia, maana watafuta njia ndio wamebeba idara ya vijana, watafuta njia. Hiki chama chenyewe kwanza, chenyewe kama chenyewe kimegawanywa katika makundi makuu mangapi? Mawili. Tunao junior pamoja na teens. Kwa hiyo tunapowasoma katika tabia zao, tunasoma kwamba huyu kijana mwenye miaka 10 hadi 12, najaribu kwenda haraka kwa sababu ya muda. Huyu mwenye miaka 10 hadi 12 kimwili anakuwaje? Mvulana anakuwaje? Msichana anakuwaje? Alafu huyu mwenye miaka 13 hadi 15 kimwili anakuwaje? Na huyu mvulana anakuwaje? Na huyu msichana anakuwaje? Ambapo pia katika masuala ya kiroho tunajifunza kwamba kijana huyu mwenye miaka 10 hadi 12, tukija katika masuala ya kiroho, wanapenda sana masuala ya kiroho, wanapenda sana kukalili vitabu. Wakati huo mwenye miaka 13 hadi 15 tayari mvuto wake umeanza kupotea katika kupenda mambo ya nini? Ya kiroho. Sasa sisi kama viongozi, baada ya kujifunza, tunahakikisha kwamba akiwa na miaka 10 hadi 12 tunamtoa vizuri, huku tukiwa tumemuimarisha ili akifikishe miaka 13 hadi 15, basi asiliache nini?
Wanajifunza namna ya kujiepusha na magonjwa ambayo yanaweza kusababishwa na ngono, lakini pia wanajifunza masomo yao yamejengwa katika hatua. Kwa mfano, mwenye miaka 10 darasa lake linaitwa Rafiki. Yeye anajifunza vitabu au anajifunza kujua vitabu, majina ya vitabu vya Agano la Kale na makundi yake, kwamba Agano la Kale lina jumla ya makundi makuu mangapi? Matano. Kuna vitabu vya Musa, kuna vitabu vya manabii wakubwa, kuna vitabu vya manabii wadogo, kuna vitabu vya mashairi, kuna vitabu vya historia. Akifikisha miaka 11, harudi kujifunza vile alivyojifunza akiwa na miaka 10. Badala yake anajifunza kujua Agano Jipya, vitabu vya Agano Jipya. Hivyo hivyo akifikisha miaka 12, anajifunza habari za mashujaa ambao walikubali kupambana kuitetea imani. Na akifikisha miaka 13 anajifunza namna ya kuzingatia afya, kanuni 8 za afya. Lakini pia anajifunza mabaki yaliyobaki baada ya lile gharika ambao ni mvua ikuwepo mwanzo, milima ikuwepo mwanzo, pamoja na maziwa. Sasa niombe mkurugenzi wa chama cha watafuta njia aje hapa. Nadhani tunaelewana. Tunaelewana jamani? Haya, mkurugenzi wa watafuta njia aje hapa. Atawasha mshumaa ambao naam, utawasha huku mshumaa huu ambao unawakilisha, unaashiria chama cha watafuta njia. Haya, kwa namna hiyo anawasha akiwa na maana sasa moto unaenda kuwashwa katika kanisa hilo. Wakati huo kijana mwenye miaka 10 aje hapa. Kijana mwenye miaka 10, miongoni mwa mambo anayojifunza katika darasa lao, chukua ule mshumaa mkubwa wakati anawasha, ule mwingine huu ukiutoa baadaye ni vigumu kurudisha pesa. Haya. Sasa haya utamtawasha msiuguse. Haya, anawasha hii midogo iliyoko hapa mbele, anawasha mmoja huku. Anawasha mmoja. Nimesema moja ya masomo anayojifunza, anajifunza sifa 10 za rafiki mzuri ambaye anapaswa kuwa naye. Anapaswa kuwa na rafiki mcha Mungu, maana akiwa na marafiki wale wa kidunia wanaweza kumshawishi kufanya mambo yasiyostahili. Lakini anajifunza kuheshimu bendera ya taifa. Bendera nini? Bendera ya taifa. Na anajifunza namna ya kuwaleta watu wengine kwa nani? Kwa Yesu. Baada ya darasa la rafiki ambayo rangi yake ni blue, blue ikiwa na maana ya utiifu, darasa linalofuata ni la miaka 11. Darasa la miaka 11 hawa wanaitwa mwenzi, wanaitwa mwenzi. Mwenzi yuko wapi? Waje hapa. Haya, mwenye miaka 11 aje atuashie mshumaa wa miaka 11. Katika darasa hili wanajifunza visa vingi ambavyo vinawasaidia kuifahamu Biblia. Kwa mfano wanajifunza kisa cha jinsi Yesu alivyowalisha wale watu 5,000, lakini pia wanajifunza kisa cha Msamaria, namna ambavyo Yesu alikutana na yule Msamaria katika kile kisima. Wanajifunza pia kisa cha mwana mpotevu, na wanajifunza ni namna gani ambavyo wao wanaweza kuwa mstari wa mbele katika kumtukuza nani? Katika kumtukuza Mungu. Na darasa jingine ni darasa la mgunduzi. Mgunduzi huyu ni kijana au mtafuta njia mwenye miaka 12. Huyu yeye anapenda sana kudadisi mambo, na hawa kupitia hawa wanapenda sana ile mitoko ya nje. Kwa mfano, mwafundisha nishani ya viumbe vya asili, wanatamani angalau kiongozi au mkurugenzi utengeneze utaratibu picnic ambayo itawafanya waende mahali fulani watakapoenda kujifunza, baada ya kuwa wamejifunza, ambapo pataweza kuwawezesha wakati fulani hata kuona. Lakini kutokana na mazingira ya maeneo yetu sisi huku, mkurugenzi anaweza kaandaa wataalamu wanaoweza kufundisha, kwa mfano habari za wanyama, wakaweka skrini, wakawaelekeza juu ya historia za hao wanyama. Lakini pia darasa hili la miaka 12 anajifunza pia habari za mtu mmoja aliyekuwa anaitwa John Knox Andrew, mtu ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti au rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa awamu ya ngapi? Ya tatu. Mtu ambaye yeye baada ya kuisoma Biblia ndiye alipendekeza kwamba Sabato inapaswa itunzwe jua linapozama siku ya Ijumaa na Na inatakiwa ishe siku ya Jumamosi jua linapofanyaje? Jua linapozama. Lakini John Nelson Andrew, huyu mtoto wa darasa la miaka 12 anajifunza uwezo aliokuwa nao. Moja uwezo aliokuwa nao John Nelson Andrew, alikariri Agano Jipya lote bila kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapojifunza historia ya yule mtu, kwa sababu na yeye bado ana uwezo wa kusoma na kukariri mambo, inamtia moyo pia na yeye kukariri nini? Vitabu hivyo vya ana vitabu mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini pia anajifunza dozi ya kwanza ya Nabii Ellen G. White. Kama nilivyosema, anajifunza kanuni 8 za afya. Lakini pia huyu msimamizi kijana mwenye miaka 13 anajifunza maana ya Ukristo. Ukristo ni nini? Ni alama zipi ambazo zinamtambulisha Mkristo wa kweli? Je, ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvifanya mtu ili atambulike kwamba yeye ni nani? Kwamba yeye ni Mkristo. Baada ya kuwa tumewasha, kama nilivyokuwa nimesema, pia anajifunza habari za mabaki au kisa cha Nuhu na kutambua mabaki yaliyobaki baada ya nini? Baada ya gharika. Lakini pia anajifunza somo muhimu la kujiamini. Somo la nini? Anajifunza somo la kujiamini. Darasa la msafiri ni darasa la kijana mwenye miaka 14. Miaka mingapi? 14. Huyu kijana wa miaka 14, miongoni hapa ninajaribu kuwadokeza mambo yanayopatikana kwenye darasa lake. Miongoni mwa vitu anavyojifunza, anajifunza namna ya kuitunza Sabato inavyostahili. Anajifunza vitu ambavyo vinapaswa vifanyike siku ya Sabato na ambavyo havipaswi kufanyeje? Kufanyika. Lakini pia huyu mwenye miaka 14 anajifunza namna yeye kama kijana Mwadventista anavyopaswa atofautiane na kijana asiye nani? Asiye Mwadventista. Hapo anajifunza kwamba kijana Mwadventista mavazi yake ni heshima, wakati kijana asiye Mwadventista mavazi yake sio ya nini? Sio ya heshima. Kijana Mwadventista yeye havuti sigara, hatumii mvinyo wa aina yoyote, lakini kijana asiye Mwadventista yeye anatumia vilevi ambavyo vinaweza kumsababishia kumwathiri nini? Afya yake. Na darasa la mwisho katika darasa katika chama hiki cha watafuta njia, uliwapa yale maputo katika chama hiki cha watafuta njia, katika chama hiki cha watafuta njia miaka 15 kuwasha, moja ya masomo linayojifunza linajifunza historia ya waanzilishi watatu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, akiwepo Ellen G. White, Joseph Bates pamoja na James White. Lakini pia hili darasa la miaka 15 linajifunza juu ya uwakili. Linajifunza kwamba uwakili ni mtu anayesimamia mali isiyo ya nani? Isiyo ya kwake, na anajifunza zile nyanja ambazo ni nyanja za nini? Ni nyanja za uwakili. Lakini pia darasa hili la miaka 15 tunaomba apatikane mwakilishi atakayetuashia. Darasa hili la miaka 15 wanajifunza habari za patakatifu, habari za hema ya patakatifu, jinsi ambavyo sisi wanadamu tunavyoondolewa dhambi zetu. Tunavyoondolewa nini? Dhambi zetu. Kama nilivyosema tayari katika darasa hili wanajifunza namna ya kuchagua mchumba, wanajifunza pia namna ya kuchagua ajira ambayo itawaruhusu pia katika masuala yao ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wakiwa wanaendelea na haya madarasa, hawa watafuta njia huwa wana nishani, huwa wana nini? Wavumbuzi wao wana tuzo, lakini watafuta njia wana nini? Wana nishani, wana nishani ya mapishi kama tulivyoona wamejaribu kuonyesha hapa leo. Wana nishani ya ufugaji wa kuku, wana nishani ya ufugaji wa samaki, wana nishani ya uendeshaji wa baskeli, wana nishani ya uongozi, wana nishani ya historia ya kanisa, wana nishani ya uokaji wa mikate na mengine mengi ambayo kimsingi kiukweli hata tu kwa hivi kutaja tu, jamani, muone idara ya vijana ina umuhimu. Vijana ina nini? Ina umuhimu. Mshumaa. Wakati huo wale wenye mapulizio, naomba mtu atupulizie pulizio moja mpaka litakapopasuka, na hiyo itatusaidia kuwa kama baruti. Puliza. Una uwezo kweli? Haya, naweza kusaidia mwalimu. Haya sasa, alafu huyu ni mfupi kidogo.
Haya, hii hapa itamsaidia tu au sawa, hii hapa. Haya, sasa anakwenda kuwasha. Haya, mwalimu unaweza kumnyanyua ili aonekane vizuri. Haya, anakwenda kuwasha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo tunategemea mambo makubwa yatakayofanywa na hiki chama cha watafuta njia. Haya, tunategemea mambo makubwa ambayo yatafanywa na chama hiki cha watafuta njia. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitaomba nipate mabalozi 7 wenye umri wa miaka kati ya 16 hadi 21, watu 7 nitaomba niwapate, walimu mnisaidie. Baada ya kuwa tumeona chama cha watafuta njia na wavumbuzi ambao kimsingi kinaongozwa na master guide au mtu yeyote ndani ya kanisa atakayechaguliwa na kuchukua kozi za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza, baada ya kujifunza kozi ya msingi unaruhusiwa kuwafundisha hata kama hautahitimu. Sasa chama kinachofuata ni chama cha mabalozi. Ni chama cha nini? Kama tulivyoona, wamejifunza kwa muda mfupi na wamekuja kuelezea moduli ya kwanza, ambapo kimsingi zimebaki tu mada tatu ili wamalize. Na hizo mada tatu tutazimaliza. Baada ya hapo tutakutana nao, tutazimaliza tu kwa muda mfupi ili waandaliwe vyeti vyao. Zonal coordinator utawasaidia wapate vyeti vyao hao mabalozi. Haya, wakati huo mwalimu mwingine anatusaidia kuandaa mabalozi 7 watakaowasha mishumaa zenye kuwakilisha moduli 7 za mabalozi. Chama cha kundi la pili linalopatikana katika idara ya vijana ni kundi la vijana wakubwa, na hawa vijana wakubwa nao wamegawanyika katika makundi makuu mangapi? Mawili. Wapo mabalozi ambao wanaanzia miaka 16 hadi 21, na wapo vijana wakubwa wa yeye ambao wanaanzia miaka 22 mpaka 30 na kuendelea. Wale wanaoendelea ni vijana wa heshima. Ni vijana wa nini? Mfano kina John Mwinula ni wanachama wa yeye. Hawa ni wanachama wa heshima. Wanachama wa nini? Nao nitaeleza nitakapofika sehemu yao. Sasa chama hiki cha mabalozi, chenyewe pia kina mafunzo yao ambayo kimsingi yanawajenga kuwaimarisha katika maisha yao ya maisha yao ya kawaida pamoja na ya kiroho. Na mafundisho yao pia yanawajenga katika nyanja kuu nne: kiakili, kiroho, kimwili na kijamii. Hawa mabalozi kama nilivyosema, wao wana moduli, wana nini? Na mshumaa wao ni huu hapa. Sasa mkurugenzi anakwenda kuwasha. Wana jumla ya moduli, utatumia hii kuwasha tu pale hapo unaweka. Wana jumla ya moduli 7. Jumla ya moduli ngapi? 7. Ni moduli ya wanafunzi. Moduli hiyo ya wanafunzi kwanza inawatambulisha wao kwa nini wanaitwa mabalozi. Kama walivyotueleza kwamba wao ni mabalozi wanaowakilisha ufalme mwingine, wanawakilisha ufalme wa mbinguni. Kama tunavyojua kuna mabalozi mbalimbali. Kwa mfano Tanzania tuna mabalozi ambao tumewatuma mbali katika nchi zingine. Wale mabalozi wanapaswa kutambulisha tamaduni na tabia na sera za nchi yetu. Ikitokea wameenda kinyume na matakwa ya rais ambaye amewapendekeza kuwapeleka kule, maana yake hawastahili kuwa nani? Mabalozi. Kwa hawa wao ni mabalozi ambao ni mabalozi wanaomwakilisha nani? Yesu, wanaowakilisha ufalme mwingine, ufalme mwingine. Kwa hiyo tabia na matendo yao yanayopaswa kufanyika hapa duniani ni yale yanayomwakisi nani? Yanayomwakisi Yesu. Na tuzo na moduli ya pili wanajifunza moduli ya uongozi. Moduli ya nini?